Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Atakuwa ameshahitimu pengine na leseni hiyo atakuwa ako nayo. Na ndio maana msikia Kamwaga anasema sio jambo geni kwao, walishakuwa na taarifa hiyo, kwa sababu ni mpango ambao ulikuwepo kuanzia msimu uliopita. Makocha wa Gor Mahia na Platinum walitolewa kama unakumbuka msimu uliopita kutokana na vigezo kama hivi.
Ndio.
Kwa hiyo Simba alishajiandaa navyo. Kwa hiyo wanajua nini ambacho wanakifanya. Na ndio maana umemsikia Kamwaga anaeleza kabisa specifically itakapofikia January. Hajakwambia hapa katikati, itakapofikia January.
January.
Kwa hiyo huenda ikawa atakuwa amehitimu.
Na Simba mechi yao, mechi ambayo itakuwa inafuata mashindano katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wao wanashuka uwanjani kuanzia.
Itakuwa kati ya Oktoba 10 mpaka 15 hivi.
Kwa hiyo huenda katika mechi hizi sasa pengine katikati hapa asiwepo.
Yeah, labda
Yeah, hata kwenye benchi.
Asiwepo, ndio maana ametupeleka mpaka Januari.
Januari, yeah.
Kwa hiyo lakini ukiangalia pia hata mwalimu Suleiman Matola pia katika vile vigezo ambavyo vinahitajika ni kama naye hana. Kwa mwalimu msaidizi.
Kwa msaidizi ni leseni B, na nafikiri kipindi hiki Matola alikuwa anasoma.
Ndio Matola alienda kusoma B.
Sasa sijui kama tayari alishakuwa certified, alipata hicho cheti au vipi. I don't know, nilikuwa najaribu kufanya follow up kuuliza hata kwa shirikisho kule kwamba tayari walishahitimu na wakapata vyeti ama ni bado. Kwa hiyo sijui, siwezi kulitolea comment kwa sababu sijapata. Nilikuwa nauliza tangu jana usiku na asubuhi bado sijapata response, kwa sababu tulimuona anasoma kabla ya mechi ya FA finale, tuliona TFF waliposti picha kwamba kulikuwa makocha na Matola mmoja wapo.
Kulikuwa kuna kozi
Ilikuwa ni kozi ya
Kozi ambayo inaendeshwa Morogoro, eh?
Ya, ilikuwa
Dodoma, ilikuwa Dodoma.
Dodoma, yeah.
Ya
Yeah.
Dodoma, yes. Kwa hiyo kama alishahitimu, kwa sababu wanasema msaidizi anatakiwa awe na leseni B.
wiki mbili.
SNB ambaye ile kuipata unasomea kwa muda gani?
Ya CAF. Sijui kwa kweli.
Kuna iko moja niliona kwamba ili kuipata leseni ile inabidi mtu apige kama miaka miwili. No.
Hiyo UEFA Pro.
Hiyo ni UEFA Pro ambayo unapiga miaka miwili.
Yeah. Simona hapa Mkai kwa sema kozi iliendeshwa kwa muda gani? Wiki mbili?
Wiki
Wiki mbili.
Yeah, zinakuwaga kozi fupi fupi mara nyingi.
mbili ndio.
Lakini hii itoshe kuwaambia makocha wa timu zetu wasome.
Elimu hiyo ni muhimu sana, ndio maana hizi kozi zina ndio.
Wajiendeleze pale ambapo patakapotokea vitu kama hivi basi isiwepo hofu yoyote.
Yeah, nakumbuka hata pia Mirambo wakati anachukua kiti cha ukurugenzi wa shirikisho la kabumbu nchini Tanzania alizungumza mambo makuu mawili. Kwanza elimu kwa makocha, lakini pia katika kuendeleza soka la vijana. Na tunaona kiukweli hivi sasa kozi za makocha zinachukua nafasi, kozi za waamuzi zinachukua nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo ni wao sasa fursa yao kwenda kujitokeza. Ndio maana hata kina Ambangile pia anaenda kuongeza madini katika namna moja ama nyingine.
Yes. Hofu ya wengi mkongwe Edo Kumwembe kuhusiana na taarifa hii ambayo kidogo iliwashtua baadhi ya mashabiki wale wenye mioyo miepesi ni kwamba endapo itatokea Gomez akawa nje ya benchi, ikatokea pia Suleiman Matola akawa nje ya benchi, ni nani ambaye ataweza kukaa pale na kusimamia majukumu ya benchi la ufundi wakati wa mechi?
Haji Manara ana breaking news.
Breaking news, breaking news.
Na nilikuwa najaribu kumtafuta hapa.
Kwa faida ya mpira wa Tanzania na ushiriki wetu kwenye mambo ya kimataifa.
Naam.
Nilikuwa nawasiliana hapa na Profesa Nabil, kocha wa mabingwa wa muda wote wa Tanzania. Alikuwa amesema yu tayari yeye kufanya kozi maalum kwa makocha ambao hawana leseni za kufundisha kwenye CAF tournaments. Kwa hiyo fomu hizi nitaanza kuzichukua mimi, kocha wote ambao hawana leseni akiwemo huyo mliokuwa mnamzungumzia Profesa Nabil wa Yanga.
Kocha wa
Huyu ni profesa kamili. Si hatuwezi kuleta kocha ambaye ni profesa msomi kamili. Yaani usio kufundisha Champions League ya Afrika, anaweza kufundisha timu ya taifa ya Brazil.
Eh?
Sio nazungumza, sio kuzungumza kufundisha.
Anaweza kufundisha timu ya taifa ya Brazil
Yeye ni profesa kamili. Sisi hatuwezi kuleta kocha tunacheza Champions League alafu kocha ana leseni. Yaani akili ya wapi tunafanya mambo ya, yaani unawezaje kucheza Champions League alafu unamleta kocha hana license ya kufundisha Champions League? Alafu tunasema si weledi, si professional tu katika transformation tunatamba kabisa. Sasa Profesa Nabil kanambia yu tayari kuendesha kozi ya wiki 2
ambaye itatambulika.
itatambulika. Ye ni profesa. Profesa anafa Kwa hiyo kesho George utanisaidia Edo.
Bana.
Form bure, form bure. Tutatoa form bure. Makocha wote hawana leseni wale, tukutane pale Karume, alafu tutaona utaratibu ambao Profesa Nabil ataupanga kwa ajili ya makocha hao. Ndio hiyo breaking news.
Hii inaitwa ni kuokoa jahazi.
Breaking news. Hiyo breaking news.
Haji Manara, Haji,
Ai.
Hiyo ni
Haji, Haji.
Ai.
Haji, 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 Haji.
breaking news.
Nakumbuka uliwahi kumuita pia Profesa Gomez.
Nasema hivi, hiyo ni breaking news.
Huu Profesa wa Gomez ulikuwaje?
Breaking news.
Uliwahi
Profesa wa Gomez ambao ulikuwa unasema wakati uko kule ulikuwaje?
From Professor Sheikh. Kwani ngoja. Wewe unamkumbuka marehemu Profesa Volata?
Hakumbuki.
Au mjui?
Maji marefu.
Maji marefu mjui.
Ndio.
Sheikh. Hebu tuendelee na mambo mengine bwana.
Haji kaa hapa.
Naam, huyo ni msemaji wa mabingwa wa kihistoria ama mabingwa mara nyingi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Dar es Salaam Yanga Afrika, Haji Sunday Manara, ambaye tuko naye na yeye amepiga linki hapa na ametupa breaking news kwamba kocha wa Young Africans Nabi amefungua milango ya kuendesha kozi kwa ajili ya makocha ambao hawana leseni, si ndio? Zilizowakosesha nafasi ya kwenda kukaa katika benchi la ufundi kwenye michuano ya vilabu barani Afrika.
Naam.
Hapana shaka hii itakuwa inadhihirisha ukubwa wa Nabi.
Bila shaka yote yule ni kocha mkubwa sana. Unajua katika kitu ambacho siku moja niliwahi kumsikia Gary Lineker akilaumu uteuzi wa mwalimu fulani kufundisha moja ya club za ligi kuu ya England. Akasema huyu haqualify. Akataja na sababu zake na nini. FA na ile klabu yake ikatetea kwelikweli, anafaa si nini. Akaambia tuendeni kwenye matokeo. Na matokeo bwana akawa na fluke bwana. Sio Mungu alivyo.
Mungu fundi.
Mungu wana fluke bwana, akija timu B wanashinda tule timu B. Watu wakawa wanamsusuika nani Gary Lineker. Lakini zama zile ilikuwa ukimaliza kucheza mpira tayari ni license. Najua siku za nyuma hakukuwa na mambo kama haya siku hizi.
Hakukuwa.
Zamani mtu anaretire leo, kesho kocha wa
Kesho kocha.
Wa timu ya taifa.
timu ya taifa.
Ni kweli.
Sasa ilipofika wakati ambapo sasa vyeti vinatakiwa, yule bwana akaacha kazi ile. Sasa ndo nasema hii mambo hii ya chupli chupli katika kila eneo si jambo jema kwa maendeleo ya mpira wa miguu. Mimi nakwambieni, tusizungumze katika level ya utani tu au dhihaka, tuzungumze katika reality. Tunaposema Yanga ni timu kubwa, tuonyeshe kwa vitendo ukubwa wetu. Tunaposema Edo Kumwembe ni mchambuzi mahiri na mkubwa, lazima aonyeshe ule ukubwa wake na umahiri wake. Haiwezekani Edo Kumwembe mchambuzi mahiri mkubwa, kesho na kesho kutwa tunamuona anafanya vibweka ambavyo havilingani na hiyo hadhi ya uchambuzi mahiri. Huwezi kwa klabu inacheza Champions League alafu unaleta coach ambaye hana vigezo vya kuwa kocha wa Champions League. Ni utoto. Ni utoto wa kiwango cha kupitiliza. Katika nchi ambazo zilizofuata ustawi wa maendeleo hasa na mipango madhubuti, jambo kama lile kuna watu wanawajibika. Unawezaje timu inayocheza Champions League inamwajiri kocha ambaye haqualify? Kwa vigezo gani mlitumia? Yaani mlifanyaje wakati mnamwajiri? Mlianza kumuuliza umezaliwa wapi, umetokea wapi, historia yako ikoje? Hamkumuuliza sifa zake za kitaaluma. Kweli inawezekana? Alafu tunatamba sisi ni timu kubwa kweli kweli, tuko very professional, tuna watu weledi. Ala, yaani mnamwajiri vipi huyo mtu? Bahati mbaya sana tunapenda kujitukuza kwa sababu ya results za muda mfupi, lakini uhalisia ndo kama huu sasa wa upi timu kubwa na tunachotaka kukifanya.
Hivi vigezo vilianza mwaka gani? Mwaka huu ama mwaka uliopita?
Vyovyote itakavyokuwa tufanye vimeanza sasa hivi. Lakini unapotaka kusajili huyo kocha si lazima ufuate vigezo vilivyowekwa.
Tuanze mwaka huu. Ndio. Ndio.
Ni sawa sawa brother. Hapa Nasibu alipokuwa anachukua watu si aliweka vigezo? Lakini moja ya kigezo alikuwa anakuja, mzee umezaliwa wapi?
Yeah, sahihi.
Elimu yako, si nini na nini. Sasa unachukua tu mtu hujui katokea wapi shekhe.
Hapana shaka hili litakuwa ni funzo.
Na sio funzo tu. Unajua funzo inaishia hivyo hivyo. Hii Waarabu wanaita ibra.
Ibra.
Ikiwa na maana
Mafundisho. Unajua funzo na mafundisho ni tofauti. Kwa sababu kuna siku hapa, kuna siku tutaajiri daktari ambaye haqualify kwa daktari wa kwenye timu.
Ah, ndio.
Tutaajiri hapa. Kama tumeweza kumwajiri. Ngoja nikwambie. Nitolee mfano klabu yangu. Yanga maana yake nini? Yanga maana yake ni timu ya mpira. Achana mambo mengine, organizations, sijui mambo ya investment. Yanga maana yake ni timu ya football kwanza. Mengine yote ni ziada. Na timu nyingine hizi zote ziko katika Premier League. Mkuu wa timu ya football ni nani? Chief. Kwenye timu ya football anakuwa nani? Ni coach.
Kocha, ndio.
Ndio coach. Yaani wewe unamwajiri vipi chief kwenye timu ya mpira ambaye qualify kuwa coach? Yaani unafanyaje? Unatumia akili gani kumwajiri mkuu? Yaani ni sawa sawa katika taasisi, shirika kubwa kama NSSF au bandari au benki kuu, unamwajiri governor ambaye hana vigezo vya kuwa governor. Shehe, mpira kwenye club zetu hizi, manake klabu ya mpira, klabu yangu ya Yanga, hatuzungumzii Yanga investment, Yanga hiyo yote ni ziada. Yanga tunayozungumza sisi ni ya football, na ndio niloleta hapa.
Ya uwanjani.
Na klabu nyingine zote kama unaajiri.